Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Young Africa na Al Ahly, mabingwa wa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, kumalizika na Young Africans kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema Joseph Guede alivyokuja sivyo alivyo sasa. Kila siku anazidi kuimprove. Hivi sasa yuko faster kwenye mikimbio na maamuzi yake yako poa sana. Guede ni pure central forward kwa maana ya kufanya mikimbio kwenye channel zote kushoto na kulia. Pia akihitaji kushuka in between ili kulink up na viungo wake, basi anafanya hivyo haraka sana, na mwisho kabisa anafika kwenye box la wapinzani kumaliza mashambulizi. Time will tell, Guede atakuja kufunga goli nyingi sana. Young Africans wanasalia kwenye nafasi ya pili ya kundi B huku wakiwa nyuma ya mabingwa hawa Al Ahly ambao wamekuwa na alama 12 na kuongoza kundi. Yanga nafasi ya pili, CR Belouizdad nafasi ya tatu, Medeama nafasi ya nne. Young Africans na Al Ahly tayari wao wameshatinga hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi wanachokisubiri kwa sasa ni kupangiwa nani wanakwenda kukutana naye kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Lakini kwa Joseph Guede watu walianza kusema hawezi kufanya kile ambacho walikuwa wanatamani, lakini kumbuka ya kwamba ndiye aliyefunga goli ambalo liliwapeleka Young Africa hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo, leo pia ameonyesha kiwango bora mbele ya Al Ahly, mabingwa wa muda wote wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, akiwa na kiwango bora sana huku akiattempt baadhi ya nafasi na kutengeneza nafasi na mikimbio ambayo imemfanya kuwa mchezaji imara zaidi kwenye mchezo wa leo. Young Africans baada ya muda mfupi wataanza kufurahia na kumuimba Joseph Guede, mali mpya, teka jipya kwenye kikosi cha wananchi chini ya Miguel Gamondi. Hakika Young Africans wameonyesha ni kwa nini walistahili kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wanakwenda kuonyesha kitu kikubwa hatua ya robo fainali. Watakayekutana naye kama atakaa vibaya, basi anaweza akafanya kitu kibaya ambacho hata sahau kwenye historia ya soka hili la Tanzania. CR Belouizdad amekufa goli nyingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa 4-0 na wananchi wametinga hatua robo fainali. Mchezo wa mwisho wamepoteza kwa bao 1-0, lakini wao tayari hawakuwa na cha kupoteza kwenye mchezo wa leo, kwa maana timu zote zilishafuzu.